Neno la nabii ni kinywa chako. Zile baraka zilizoachiliwa za mwezi huu wa nane, ee Mungu Baba, ninakushukuru kwa maana nimezipokea, kwa maana ninazimiliki. Chochote ambacho kimetamkwa kwa ajili ya mwezi huu wa nane, adui asikipunguze, adui asikicheleweshe, adui asikiibe, katika jina la Yesu. Ee Mungu, nakushukuru kwa maana nimeziatamia kwa damu yako takatifu, damu ya ulinzi, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hebu mtazame jirani yako, mtazame jirani yako, muulize, moyo wako uko tayari kwa ibada? Hauna jambo lolote ndani ya moyo wako kinyume na Mungu? Je, moyo wako uko kwa ajili ya ibada? Mwambie, muulize hivi, unawaza changamoto yako ama unamwazia Bwana? Muulize, moyo wako uko kwa ajili ya Bwana au moyo wako kwa ajili ya mtu? Amen. Najua hamjajibiana, kila mtu anamuuliza mwenzake. Amen. Basi tukae. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Basi nataka Roho Mtakatifu atufundishe juu ya jambo fulani ambayo itakuwa na faida kwangu binafsi na kwako wewe mtu wa Mungu. Amina. Amina. Tunafundishwa kila siku kufunga, tunafunga na wakati mwingine hatuoni matokeo. Tunafundishwa kuomba na tunaomba kwa bidii, lakini kuna vitu ambavyo hatuoni matokeo. Amen. Tunafundishwa kutoa, wakati mwingine katika kutoa kwetu hatuoni matokeo. Amen. Tunafundishwa kusifu, lakini wakati mwingine kwenye kusifu hatuoni matokeo. Unaambiwa ukisifu ngome zinaanguka, lakini ukitoka hapa ziko pale pale. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini kitu ambacho unatakiwa ukifahamu na ukijue, kila kitu kina kanuni zake. Hebu mwambie jirani yako, sema kanuni. Mwambie tena kanuni. Ngoja nikwambie, kwa mtu ambaye anafanya kazi, kila ofisi ina kanuni zake. Ukifika saa 2 kamili utaingia. Kuna kanuni labda za kula chakula cha mchana, kuna kanuni za muda wa kutoka, kuna kanuni ambazo ziko kule na lazima uzifuate. Au nyumba ya kila mtu kuna kanuni, labda mwisho saa 12 kuingia nyumbani. Wakati mwingine kuna kanuni mpaka za kula. Jumatatu tunakula hichi, Jumanne tunakula hichi, Jumatano tunakula hichi. Kila mahali kuna nini? Kuna kanuni. Barabarani kutembea kuna kanuni. Ukitembea tu vibaya, ukiingia barabarani usipoangalia kulia utagongwa na gari. Usipopita kwenye zebra utagongwa na gari. Kila mahali kuna kanuni. Kama jinsi ilivyo katika ulimwengu wa kimwili kuna kanuni, na katika ulimwengu wa kiroho kuna kanuni. Hivyo hivyo kwenye kuomba ili upate matokeo kuna kanuni, kwenye kufunga ili upate matokeo kuna kanuni, kwenye kumtolea Bwana ili upate matokeo kuna kanuni. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa lugha rahisi, usipofuata kanuni kwa jambo lolote, kwa kitu chochote, hauwezi kupata matokeo. Lengo la kuomba ni kupata matokeo kwa kile ambacho unachokiomba. Bwana Yesu asifiwe. Ukiombewa ni kupata matokeo kwa kile ambacho unafanyaje, unachoombewa. Amina. Kwa lugha rahisi, ukiombewa haitupi matokeo yako. Kule kupiga kelele, kule kuanguka, sisi hatuangalii hilo. Tunachoangalia, je, ulichoombewa kimeondoka? Ulichoombewa kimebadilika? Umekipata? Tukikiona umebadilika, tunajua kweli Mungu anafanya kazi ndani yako. Lakini tukiona pia umeombewa hujabadilika, saa nyingine sio nguvu za Mungu, saa nyingine ni wewe mwenyewe jinsi ya kujitunza ili ya kwamba kulinda kile ambacho umekiombewa. Naongea na mtu mmoja mahala hapa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jinsi ambavyo unatunza Unatunza jambo lako, unatunza cha kimungu ndani yako, ndivyo ambavyo kinakupa matokeo ya kile kitu ambacho kimekupa. Wakati mwingine unaombewa leo, kesho unaanguka, kesho kutwa unaanguka. Sisi tunabidi tujiulize kuna shida gani? Kuna mtu kila siku anaombewa anaanguka. Je, ni Mungu au ni yeye? Unatakiwa kujitathmini wewe mwenyewe, ni milango gani ambayo unaifungulia ambayo inakupelekea vitu vinaondoka vinarudi, vinaondoka vinarudi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nimejaribu kuwekea msingi, nataka tujifunze juu ya kitu kimoja ambacho kitakusaidia. Nataka tujifunze kanuni za kumtolea Mungu, kanuni za kumtolea Mungu na kupata matokeo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunajua tunaambia kuna sadaka za aina mbalimbali, kuna sadaka za upendo, kuna sadaka za zaka, kuna sadaka za shukrani, kuna sadaka maalum, kuna sadaka za asubuhi, kuna sadaka za jioni. Je, toka uanze kutoa umepata matokeo ya hicho ambacho umekitoa? Nataka tufundishane kanuni hapa, alafu ukaziishi hizo kanuni ama ukazitumie hizo kanuni, alafu uone sadaka yako kama itakupa matokeo mbele za Bwana. Amen, mtu wa Mungu. Amen, mtu wa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tumeona kuna watumishi mbalimbali. Tunaona mtu wa kwanza duniani kutoa sadaka na sadaka moja ikaleta faida, sadaka nyingine ikaleta madhara, ambao alikuwa ni Kaini na Abili. Tunaona jinsi ambavyo Abili alimtolea Bwana sadaka. Biblia inasema naye Abili, naye Mungu akazitakabali sadaka za Abili, alafu akakataa sadaka za Kaini. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo mbele za Mungu sadaka zote zilienda mbele za Mungu, na Mungu alizipokea sadaka zote, hakurudisha sadaka. Lakini pamoja na kwamba alipokea sadaka zote, kuna sadaka moja alifurahia, kuna sadaka moja ilikuwa manukato mbele zake. Naongea na mtu mmoja mahala hapa. Kwa hiyo mbele za Mungu, Mungu akatai sadaka. Mungu afanyaje? Lakini sadaka moja anaweza asilete majibu akanyamaza nayo, ama sadaka itakayoleta majibu inaweza kukuletea pia madhara. Lakini sadaka nyingine make madhara kuna aina mbili, madhara kuna madhara mabaya na madhara mazuri. Kwa hiyo sadaka inaweza kuletea aidha madhara mabaya ama madhara mazuri. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka nikupitishe kwa kanuni kadhaa wa kadhaa hapa jinsi ya kumtolea Bwana. Amen. Kanuni ya kwanza, kama unaandika, andika, ni kanuni ya kumpenda Mungu. Ni kanuni ya kumpenda nani? Ya kumpenda Mungu. Kutoa kwako lazima kuambatane na kumpenda Mungu. Kama haumpendi Mungu, ni ngumu sana kumtolea Mungu. Kwa hiyo njia mojawapo ya kumjua huyu mtu anampenda Mungu, angalia pia aina ya utoaji wake. Angalia moyo wake unaendana na nani? Unaendana na Mungu. Amina. Kikawaida tu, yaani kimwili tu hivi, kimwili tu, njia rahisi ya kujua huyu mtu ananipenda ni jinsi ambavyo unaweza ukamtolea. Jinsi ambavyo unaweza ukajitoa kwa ajili ya muda, ukajitoa kwa ajili ya nguvu, ukajitoa kwa ajili ya fedha, ukajitoa kwa ajili ya kumwombea, ukajitoa kwa ajili ya kumshauri. Ile jinsi ambavyo, na ndivyo ilivyokuwa pia kanuni za kiroho. Kwa hiyo njia ya kwanza ndiyo, ndio maana Biblia inasemaje? Naye Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa kipekee. Hiyo ni kuonyesha kwamba kama Mungu anaweza akaupenda ulimwengu akatoa, na wewe pia lazima uonyeshe kumpenda Baba wa mbinguni katika kutoa, katika kumtolea Mungu. Nataka kusoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 3 ule mstari wa 3. Wafalme wa Kwanza 3 ule mstari wa 3 pale. Biblia inasema, au neno la Bwana anasema ya kwamba Sulemani naye akampenda Bwana. Hebu sema Sulemani akampenda Bwana. Rudia tena, Sulemani akampenda Bwana.
Akaenda katika amri za Daudi babaye ili kutoa dhabihu za kufukiza uvumba katika mahala pa juu. Kwa hiyo unaona cha kwanza kilichopelekea Sulemani kutoa dhabihu kilicho na kwenda mbele za Bwana kuachilia uvumba ni kumpenda Bwana. Ni kufanyaje? Ni kumpenda Bwana. Kwa hiyo kanuni ya kwanza ya kumtolea Mungu, lazima umpende. Kama huwezi kumpenda Bwana, huwezi kumtolea. Anasema basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahala pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu ya dhabihu hiyo. Akatoa sadaka ngapi? 1000. Ina maana kama ni ng'ombe, alipiga ng'ombe 1000 wote chini. Ng'ombe mmoja ana thamani ya shilingi ngapi? Watu wa ng'ombe, ng'ombe mmoja thamani yake shilingi ngapi? Ng'ombe aliyonona vizuri, tukimpeleka mnadani tunamuuza kwa shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Laki milioni 1 na laki 2. Aya, chukua 1000 zidisha mara milioni 1 na laki 2. Mwenye kalkuleta cha mchapo. Unajua siku hiyo Sulemani alitoa gharama ya shilingi ngapi? Mwenye kalkuleta, mna kalkuleta kwenye simu. Amen. Ni shilingi ngapi? Siko na watu hapo. Kumbe mjue hesabu wote. Ama simu zenu hazina. Haya, ngoja nipige hapo. Nataka nikuonyeshe kiasi ambacho Sulemani alitoa milioni 1,200,000 mara 1000. Ni shilingi ngapi mpata? Haujui kusoma? Na nimegundua na mjui kusoma hicho. Ni bila kuchoka.
Amina.
Kutoa nini?
Bila kuchoka.
Hizo ni kanuni za nani? Za Mungu, sio kanuni zangu. Kutoa bila kuchoka. Wagalatia 6. Wagalatia 6 mstari wa 9. Wagalatia 6 mstari wa 9. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tunavuna kwa wakati wake tusipozimia moyo. Mwambie jirani yako tena, tusichoke katika kutenda mema, tusichoke katika kutenda mema, maana kila kitu tunavuna kwa wakati wake, kwa wakati wake, katika jina la Yesu Kristo. Maanake nini? Katika kutenda kwako mema, katika kutoa kwako mema, kila wakati, kila unachokitoa kwa wakati huu unavuna, unavuna kwa majira hayo, unavuna kwa majira hayo, unavuna kwa majira hayo. Sema, ee Mungu Baba, tena nipe neema ya kutenda bila kuchoka, ya kutenda bila kuchoka, ili ya kwamba nivune kwa majira hayo, kwa majira hayo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa neno la Kristo. Amen. Kwa hiyo unaona, moja hii kanuni ni kutoa bila kuchoka wakati wote, kila mara. Kuna neno moja najaribu, kuna neno moja najaribu kulitafuta. Amen. Silikumbuki vizuri. Anasema tena utoapo, anasema toa mbegu asubuhi, usiache kutoa mbegu, jioni usiache kutoa mbegu, alafu sijui nini usiache kutoa mbegu, kwa maana haujui ni hii ama hii, ni hii ama hii ambayo itakupa nini? Itakupa matokeo. Amen. Silikumbuki, nafikiri ni Mhubiri, sio ni Mhubiri kama ni Mhubiri. Anasema usiache kutoa, si Mhubiri 5:11-6.
Yaani usiache kutoa bila kufanyaje, bila kuchoka. Lazima unapotoa utoe mara kwa mara. Kitabu cha Mhubiri 11 mstari wa 6. Anasema asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usizuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au hii, au kama zote zitafaa sawasawa. Kweli nuru ni taa, tena ni jambo la kupendeza machoni kutazama jua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha rahisi anasemaje? Usichoke kuacha kutokutoa, maanake haujui ni sadaka ya shukrani, haujui ni sadaka ya zaka, haujui ni sadaka maalum, haujui ni sadaka ya kitu fulani ambayo itapita kwako, ambayo itakupelekea kukupa matokeo katika hicho ambacho unakitamani kiwe ndani yako. Naongea na mtu mmoja mahali hapa. Usizuie, usizuie. Ngoja nikwambie, nimewambia Nuhu alipotoa sadaka, kule kula kwa jasho kuliondoka. Yaani tunakula kwa jasho kwa sababu ya mioyo yetu, kwa sababu ya akili zetu, ufahamu wetu uliofungwa. Lakini kuna vitu ambavyo Mungu tayari alishaviondoa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tembea kwenye hizi kanuni, alafu nikwambia utakuja kunizuia pale nisiingie pale. Bwana Yesu asifiwe. Namba ngapi? Namba 10. Namba 10, kanuni namba 10. Toa kwa kiwango chako ama ulichonacho. Toa kwa kiwango chako ama ulichonacho. Wakati mwingine unaweza ukatoa kitu ambacho kimekuzidi uwezo, ukaanza kunung'unika, ukaanza kulalamika. Unaona matokeo yake kile ambacho unakinung'unikia hakitakuwa na tija kwenye haja ya moyo wako. Kwa hiyo katika kutoa kwako lazima utoe kwa kiwango kile ambacho ulichonacho. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 10, na Bwana anasema, nawe sikukuu ya majuma umfanyie Bwana Mungu wako kwa kutoa sadaka ya hiari ya mkono wako utakayoitoa kwa kadri ni uwezo wako. Anasema kwa kadri akubarikiavyo Bwana Mungu wako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa kadri nini akubarikiavyo Bwana Mungu wako. Kwa lugha rahisi, kama kiwango chako cha 1000 ukifuata hizi kanuni, maana yake nini? Mungu atakubariki. Leo unakuja na 1000, kesho hautakuja na 1000. Utapata maongezeko, utakuja na 5000. Ukifuata kanuni. Kama Mungu ukifuata hizi kanuni, Mungu amekubariki. Leo unakuja na 5000, kesho na kesho kutwa au baada ya mwezi, Mungu atakubariki, utakuja na 10,000. Ukifuata hizi kanuni, ukiziishi katika hizi kanuni bila yaani zote nilizokutajia, maana kesho na kesho kutwa kama unakuja na 10,000, level yako ya kutoa Mungu atakubariki, itaanza 50,000 kuja juu, itaanza laki kuja juu, itafika milioni kuja juu. Umeelewa? Yaani unatoa kwa kadri ulichonacho, kwa jinsi ambavyo Mungu alivyokubariki. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sio leo unatoa 500, kesho Mungu amekubariki, una uwezo wa kutoa 10,000, unabana.
Amina.
Mungu anasema aha, kumbe huyu ni 500, unaanza kutembelea 500, unaanza kutembelea 500. Ni kwa nini? Mungu alikubariki akakuhamisha kwenye hiyo stage, kwenye hiyo ngazi, akakupandisha ngazi nyingine, lakini wewe ukang'ang'ania kubaki pale kwenye 500 ama kwenye 1000. Kwa hiyo unarudishwa huko chini, maana ni hali ambayo unaitaka. Okay. Ile semina ya juzi tuliambiwa ya kwamba Mungu anafanya kazi kwa kadri ya nguvu uliyokuwa nayo.
Amina.
Japo nguvu ya Mungu ni kubwa sana, lakini anafanya kazi kwa kadri ya nguvu fanyaje uliokuwa nayo. Na kwenye kutoa ndio hivyo hivyo, atakupa kwa level ya moyo wako jinsi ambavyo unavyotoa. Kama level yako ni ya kutoa 1000, Mungu atakaa hapo hapo. Kama level yako ni ya kutoa 2,000, Mungu atakaa hapo hapo. Kama level yako ni ya kutoa 10,000, Mungu atakaa hapo hapo. Kwa hiyo jinsi ambavyo unapojiongeza mbele za Bwana kwa kutoa cha thamani cha kikubwa zaidi, ndivyo ambavyo Mungu naye anatenda kwa ukubwa.
Kwamba hakikisha ya kwamba elewa ya kwamba unatakiwa utoe wakati Mungu anavyokubariki. Anasema utakavyotoa wakati Mungu akubarikiapo Bwana Mungu wako. Je, wewe unatoa jinsi ambavyo Mungu anakubariki? Unatoa jinsi ambavyo Mungu anakubariki?
Amina.
Swali jibu nalo wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ya 11 na ya mwisho, jitunze wakati unapoleta sadaka kanisani, wakati unapokuja kumtolea Bwana, jitunze. Amina. Ukisoma kile kitabu cha Mhubiri 5 ule mstari wa kwanza pale, anasema jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Bwana. Jitunze nini? Jitunze nini? Uendapo nyumbani kwa Bwana, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu ambao hawajui wafanya mabaya. Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Bwana, kwa maana Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni, kwa maana Mungu wa mbinguni na wewe upo chini, na hiyo maneno na wewe upo chini, kwa hiyo maneno yako yawe machache. Anaposema jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Bwana, jitunze mguu wako unapokuja kanisani. Ngoja nikwambie, miguu huwa inabeba taarifa. Miguu huwa inabeba nini? Taarifa. Ndio maana unaona Elisha wakati ana Gehazi anakuja kule, alimwambia kwamba mbona naona umewafuata wale wageni. Alichopata taarifa ni miguu ilikuja, alafu ardhi ikamsemesha. Ndio maana unaona Elisha wakati yule mwanamke Mshunami ambaye mtoto wake alifariki, akamtuma mjumbe akamwambia mfuate yule mama, naona vile ana huzuni, ana huzuni nyingi. Alichopata taarifa ni miguu ya yule mama ambayo ilifanyaje, ilikuja na habari ya kwamba ana huzuni. Kwa hiyo miguu ina tabia ya kupeleka taarifa, ya kuleta nini, ya kuteka taarifa. Kwa hiyo anaposema ukitoka nyumbani kwako miguu yako inakuwa imebeba taarifa ya mafarakano, ikija hapa, maana ni kwamba jitunze miguu yako unapokuja nini nyumbani kwa Bwana. Naongea na mtu mmoja mahali hapa. Naongea na mtu mmoja mahali hapa. Na iko hivi, anaposema jitunze miguu yako usije ukatoa sadaka ikawa vile unatolea kafara. Anamaanisha nini? Anamaanisha hivi, kuna mtu mwingine kwa sababu mchungaji yuko atoe sadaka kwa sababu anakuja kumtolea Mungu. Kwa lugha rahisi, ile sadaka sasa inakuwa kafara. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wengi wenu hapa ama wengi wetu hapa tutakuwa tunatoa kafara pasipo kujijua, kwa sababu hautoi sadaka kwa ajili ya mchungaji, unatoa sadaka kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ngoja niwape tu ushahidi mzuri. Utaona wakati mwingine na utakapojua kweli mnatoa kafara na sadaka zenu, ndio maana zinakuwa zina shida sana, au sadaka zetu zinakuwa zina shida sana kwa sababu moja. Utaona kama mama au mchungaji ameenda mlimani, watu hawatoagi sadaka. Ndipo utajua watu miguu yao ama sadaka zako ni kafara mbele za Bwana. Haziji nakwambia jitunze. Maana kujitunza ni nini? Ukitoka nyumbani unasema mimi nakuja kumtolea Mungu, mchungaji awepo asiwepo, namtolea Mungu.
Tunatoa kafara, hatutoi sadaka. Na ndio maana hatujibiwi. Mbona unibadilisha sauti? Na maana hatujibiwi. Bwana Yesu asifiwe. Akwambia jitunze, jitunze, jitunze. Jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu. Na ndio maana unaona kuna mtu mwingine anaweza akaja kanisani, alafu siku hiyo anamkuta Musa anahubiri, ananyong'onyea. Huyo mtu hajaja kwa ajili ya Mungu, amekuja kwa ajili ya mchungaji. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, aoni Mungu aliyekuwa mchungaji. Kwa sababu gani? Mchungaji awepo asiwepo, Mungu ambaye yuko ndani yake aondoke hapa. Bado yuko hapa. Malaika wa madhabahu hawahami na mchungaji, wanabaki hapa. Majibu ya madhabahu hayaondoki na mchungaji, bado yako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kitu ambacho hamjakijuaga, hata kama mchungaji hayuko tena, Mungu anafanya kwa utukufu zaidi, ili ya kwamba kule alipo mchungaji aone kwamba kweli jina la Mungu liko mahala pale. Umeelewa kabisa? Na kwamba kweli jina la Mungu liko fanyaje? Liko mahala pale. Na ndio maana unaona watu wengi mchungaji akihama hata kanisani wamekata, wanaondoka. Tena watu wengine wanasema kwa kweli mchungaji hayuko na mchungaji wako mwingine, ngoja niende kule nikaombewe kule ama niende kule. Lakini utukufu hapa hauami, baraka hapa haziami, nguvu za hapa haziondoki, bado ziko mahala hapa. Jitunze mguu wako, jitunze mguu wako. Kwa lugha rahisi, sadaka unazotoa ni kafara mbele za Bwana. Hatuishi kwenye kanuni. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Hatutunzi miguu yetu, hatusafishi miguu yetu. Mguu wako ukitoka nyumbani, sema mimi naenda nyumbani kwa Bwana. Pia Mungu, nakuja kwako leo. Nakuja kukutolea sadaka leo. Amen. Na unafanyaje kukutolea sadaka leo? Unakuja na moyo uliochangamka. Ukifika mahala hapa na kutoa sadaka yako, yaani Mungu anajua kabisa huyu kweli hata miguu yake imebeba habari njema. Kwenye Isaya 52 anasema ni mizuri kama nini miguu yao imebeba habari njema. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, maana yake nini? Unapotunza miguu yako, unapokuja mahala hapa, unapokuja kwa nyumba ya Bwana, alafu maana yake nini? Unakuja unatoa sadaka, asemaje? Kuliko kutoa kafara ya wapumbavu. Maana yake nini? Unatoa kafara. Kwa lugha rahisi hapa kuna vitu viwili hapa, ngoja nikwambie. Kuliko kutoa kafara ya wapumbavu, namba moja, unachokitoa kinakuwa ni kafara. Lakini namba mbili, neno la kwambia linakuwa sasa ni mpumbavu. Kwa sababu gani? Miguu yako haijabeba kuja kufanyaje? Kumtolea Mungu. Imebeba kuja kumtolea mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata juzi baba akasemaje? Akasema kuna wakati mimi ni matawi, lakini kuna wakati ninachotamka sio mimi. Kwa lugha rahisi, kuna wakati mchungaji Anita anakuwa ni mchungaji Anita, anakuwa Anita, lakini kuna wakati akishasimama hapa anakuwa ni nani? Mungu yuko ndani yake. Amen. Anachokitamka sio yeye, ni kinywa cha nani? Ni kinywa cha Bwana. Naongea na mtu mmoja mahala hapa. Naongea na mtu mmoja mahala hapa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi kwa kanuni hizo tusimame tuombe kwa ajili ya neno hili. Ukiishi kwenye hizi kanuni, ukitembea kwenye hizi kanuni katika kumtolea Mungu, sasa wewe anza kufikiria toka uanze kumtolea Mungu, umetembea kwenye hizi kanuni? Jitafakari tu mwenyewe. Toka uanze kumtolea Mungu ulikuwa unajua hizi kanuni. Je, umetoa kupitia hizi kanuni? Kwa lugha rahisi, utaona jinsi sadaka zako zimekuwa zikikwama mahali, zimekuwa zikiishia mahali. Bwana Yesu asifiwe. Sema, Mungu Baba, ninaomba neema yako. Naomba ile neema ya kuishi kwenye hizi kanuni za Mungu. Naomba ile neema ya kuishi kwenye hizi kanuni zako, ili Mungu Baba, sadaka zangu zinipe matokeo, Fahamu, inawezekana hata niliwahi kulaumu, lakini kumbe tatizo sio madhabahu, tatizo sio nguvu zako wewe Mungu, lakini tatizo sikuwahi kujua kuishi kwenye hizi kanuni. Ndiyo maana Mungu, ninatoa sadaka nyingi, wakati mwingine sijibiwi, sioni chochote. Kumbe tatizo sitembei kwenye kanuni. Ee Mungu, kwa jina la Yesu ninaomba ile neema ya Sulemani iliyokuwa ndani yake, akakupenda hata akatoa viwango vikubwa mbele yako, na saa hiyo hiyo ukashuka kwa ajili yako. Ee Mungu, naomba neema ya upendo kwa ajili yako, naomba neema ya upendo kwa kukutolea, naomba neema ya kukutolea kikanuni katika jina la Yesu. Nijaze upendo, nijaze upendo wa kukutolea, niwekee upendo wa kukutolea kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kile kinachoondoa upendo wangu na wewe, ee Mungu, hilo jambo au kitu, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu uyeyushe kila kitu ambacho kinazuia kuondoa upendo wangu kwa ajili yako. Naomba ee Mungu nikutolee kama Sulemani, naomba ee Mungu nikutolee kama Sulemani katika jina la Yesu. Ee Mungu Baba, ondoa moyo wa uchungu, ondoa moyo wa hasira, ondoa chochote, awe ni mtu au kiwe ni kitu, iwe ni tukio, liwe ni jambo ambalo Mungu linakuwa ndani yangu linaloniondolea neema ya kukutolea, linaloniondolea kuishi katika kanuni kwa kukutolea, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ee Mungu Baba, naomba neema ya kutoa kwa hiari, naomba neema ya kutoa kwa hiari, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa maana hata mimi kuja kwangu duniani ilikuwa ni hiari yako. Hata sasa ninapumua kwa sababu ya hiari yako. Hata huu uzima, hata viungo vyangu vilivyokamilika ni kwa sababu ya hiari yako. Ungeweza kufanya chochote kwenye maisha yangu. Ee Mungu, naomba hiyo neema ya kukutolea kwa hiari, ya kukushukuru kwa hiari, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Yesu Kristo, naomba neema ya kutoa kwa moyo uliochangamka, ya kutoa kwa moyo uliochangamka, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa maana najua wewe hupenda wale wote wachangamkao. Katika jina la Yesu naomba neema, chochote kile mtakachokitoa kiwe katika hali ya kuchangamka, kije kwako kwa furaha, kije kwako kwa furaha, kije kwako kwa furaha, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ee Mungu Baba, kuanzia leo ninaomba neema ya kutoa aina mbalimbali za sadaka kimaarifa, kiuelewa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Chochote kile mtakachokitoa, Ee Yesu Kristo, nikitoe katika hali ya uelewa, nikitoe katika hali ya maarifa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa neno la Kristo. Mungu Baba, naomba neema ya imani ya kutoa kwa imani, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naomba ile neema ya Ibrahimu aliyemtoa mwanaye kwa hiari, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ee Mungu Baba, naomba ile neema ya yule mwanamke Veronika aliyevuja damu kwa muda wa miaka 12, alipoponywa tu na Bwana Yesu Kristo, naye alitumia fedha zake kuhakikisha ya kwamba safari zote za Yesu Kristo anazigharamikia yeye, kwa jina la Yesu Kristo. Naomba ile neema ya yule mwanamke aliyevuja damu kwa miaka 12, kwa jina la Yesu Kristo, ambaye baadaye aligeuka kuwa mfadhili Kwa jina la Yesu. Kwa maana hata nikipata kidogo iwe ni 30 katika jina la Yesu Kristo, nikipata katikati iwe ni 60, lakini Mungu Baba, naomba neema ya kupata zaidi kwa mia, kwa mia, iwe ni sadaka ya asubuhi, iwe ni sadaka ya jioni, iwe ni sadaka ya Jumapili, iwe ni sadaka ya shukurani, iwe ni sadaka ya sadaka, iwe ni sadaka ya zaka, iwe ni sadaka maalum, sadaka yoyote ile, kwa jina la Yesu Kristo. Ee Mungu, nitakayoipanda mbele ya madhabahu yako, mbele ya kiti chako cha enzi, kwa jina la Yesu Kristo, zikazae matunda, zikazae matunda kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa neno la Kristo. Ee Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, kuanzia leo nikatoe kilicho bora mbele ya macho yako, nikatoe kilicho thabiti mbele ya macho yako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Nipe neema ya Abeli, nipe neema ya Habili ya kutoa kilicho bora mbele ya macho yako, kwa jina la Yesu Kristo na kwa uweza wa mamlaka ya jina la Yesu. Ee Yesu Kristo, chochote kile kinachonizuia nisitoe mara kwa mara, kwa jina la Yesu. Tumeona ya kwamba moja ya kanuni ya kutoa ni kutoa bila kuchoka. Ee Mungu Baba, nipe hiyo neema ya kutoa bila kuchoka, bila kunung'unika, kwa jina la Yesu Kristo na kwa uweza wa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa maana kuna faida katika kutoa bila kuchoka, kwa maana sijui ni mbegu ipi ya asubuhi au ya jioni, ni hii ama ni ile ambayo itanizalia, ambayo itanitoa, ambayo itabadilisha maisha yangu. Nipe hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo, nipe hiyo neema ya kutoa bila kuchoka kwa jina la Yesu. Ee Mungu Baba, nipe neema ya kutoa kwa kiwango changu, kwa kadri ulivyonibariki, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, bila kupunguza. Naomba hiyo neema ya kutoa kwa kadri unavyonibariki siku ya leo. Ee Mungu Baba, naanza kutoa kwa kadri utakavyonibariki kwa jina la Yesu. Ukinibariki viwango vya 10,000, ukinibariki viwango vya 50,000, ukinibariki viwango vya laki, ukinibariki viwango vya milioni, ukinibariki viwango vya bilioni, nitatoa mbele zako, nitatoa mbele zako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Mungu Baba, inawezekana sadaka zangu hazina kibali mbele yako, ni kwa sababu miguu yangu sijaitunza. Ninapokuja mbele zako, natakasa miguu yangu kuanzia leo, nasafisha miguu yangu kuanzia leo, naichota miguu yangu kwenye chumvi ya damu ya Yesu Kristo, naichota miguu yangu kwenye chumvi ya moto wa Roho Mtakatifu, naichota miguu yangu kwenye chumvi ya jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo ninaitakasa kuanzia leo, ninaiosha kuanzia leo, ninaisafisha kuanzia leo. Nitakapokuja nyumbani kwako, ee Mungu Baba, miguu yangu itakubeba wewe, miguu yangu itakubeba wewe, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Chochote nitakachokitoa mbele ya madhabahu yako katika jina la Yesu Kristo kitakuwa ni kwa kwako wewe, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu Baba, asante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi nyosha mkono wako kulia juu, nyosha mkono wako kulia juu, sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa uweza wa mamlaka ya jina la Yesu, na kwa uweza wa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, chochote ambacho katika jina la Yesu kimekamata tumbo langu na kunizuia nisitende yaliyo mema mbele ya Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi kamata sadaka yako sasa. Ninazitakasa sadaka hizi kwa damu yako takatifu, naziweka wakfu kwa damu yako takatifu, ninazichanganya kwa damu yako takatifu. Chochote kile ambacho Mungu Baba kinakuondolea kutokuzitakabali, kinakuondolea.